Majira ni saa 6 saa za Afrika Kati, 7 majira Afrika Mashariki. Hii ni Baraka1 TV na unasikiza Baraka 16. Mimi ni ndugu yako Rajabu Akili Kabonga, the one and only town DJP, baba la baba, mzee wa Ngwasuma. Nitoe shukrani za dhati kwa wote ambao mko natusikiliza kutoka pande zote za dunia. Najua kwamba leo hii ni nafasi muhimu sana kuweza kuungana tena na kuja na ile taarifa ambayo mnakuwa mko mnaisubiria kwa muda mrefu. Najua tumetoka mbali sana na nashukuru na nimshukuru ndugu yangu, sitamtaja jina. Tumepata conversation ndefu jana, tumekuwa tunazungumzia masuala ya utawala, masuala ya nchi, lakini yote hii ni kujaribu kuweka mambo yakae sawa. Nataka kila mkongomani wa baba na mama wa asili ya Kongo kabisa asogee karibu na asikie kile ambacho nitakwenda kuzungumza hapa sasa hivi, sababu nitamgusia mzee William Amuri Yakutumba, nitagusia Ngoma Nzito, Rene Itongwa, Makanaki, yani wale wapiganaji wote wote wakubwa na wadogo wa kizalendo. Je, mnajua wanapitia mangapi na mnajua ni watu wa aina gani na mnajua wako wanafanya nini? EOC nitazungumzia kuhusiana na M ya Mbondo. Pia nitazungumzia kuhusiana na diaspora ya Kongomani wote ambao wanaishi nje, haijalishi ni kabila gani, lakini wote ni Wakongomani. Hapa kuko contradiction kubwa yenye watu wako wanataka kuiweka ndani, kukamata baseigneur de guerre, wapiganaji, kutaka kuwafanya kuwa vile kama vile on dirait que ni privé ya watu fulani. Kwa mfano Wafuliru wanakamata Makanaki, Ngoma Nzito kama vile ni watu wao yani. Yani Wafuliru wanajikamatia Ngoma Nzito ndo wa kwetu, Makanaki ndo wa kwetu, nani ndo wa kwetu, Kamama ndo wa kwetu, nani ndo wa kwetu. Wabembe nao wanajifungia Yakutumba ndo wetu, Rene Itongwa ndo wetu, mzee Alida ndo wetu, mzee Mayele ndo wetu, nani ndo wetu. Hapa kuko hatari yenye huko mbeleni iko inatokea endapo tutashindwa kabisa kuelewa. Tafadhalini sana, naomba usogeze hata dakika zako ngapi unisikilize. Hii ni amana sana. Ili kwa kwanza kupata habari zetu, like pia subscribe Baraka1 TV. Tuko pia Facebook pamoja na TikTok, like na follow page zetu, na hivyo utakuwa kwanza kuwa unapata haya matangazo kila wakati. Kuna mambo mingi ambayo tunatakiwa tuwe tunaambiana, mambo mingi sana, mambo mingi, lakini watu wanajificha. Tuanze na hivi. Nimekuwa niko na bishana na ndugu yangu yuko Marekani. Aliniambia kwamba Rajab, hivi unajua kwamba mzee William Amuri Yakutumba iko na perdre pedale? Hivi unajua kwamba mzee William Amuri Yakutumba ashakosa popularite ku diaspora? Hivi unajua kwamba mzee William Amuri Yakutumba anajiingiza politike na kijeshi bitamshinda? Hivi unajua kwamba mzee William Amuri Yakutumba kuungana na Wanyarwanda ni kosa kubwa? Mpaka unakutana na watu wengine wanasema acheni kutumia jina la Wanyamulenge, muwaite ba refugee ba Kinyarwanda. C'est vrai, ça va. Huko linye mbili ambazo nataka kwanza nianze kuzungumza. Tuanze kwa hii point ya mwisho kabisa ili tuende tunapanda. Kusema tusiwaite Wanyamulenge, tuwaite wakimbizi wa Kinyarwanda. Ça va? Kuko point mbili. Kuko watu wa mtaani, les gens de la rue. Wale wanatakiwa watumikishe ile terme kwamba wakimbizi wa Kinyarwanda kutoka Rwanda au ni watu wa mtaani. Wanatakiwa wazungumze hivyo. Kuna wale watu ambao ni officiel wa serikali, wale hawezi kuzungumza hizo kauli kwamba hawa ni wakimbizi ni Wanyarwanda kutoka Rwanda. Hapana, c'est vrai wana asili ya Rwanda, ni wakimbizi wenye asili ya Rwanda, wameishi Kongo miaka mingi. Rais akaja akawaonore kusema kwamba ni Bakongole. Sasa wewe kenye unapingana nacho hapa ni nini? Unataka Yakutumba awaite nani? Unataka Ngoma Nzito awaite nani? Je, unataka Yakutumba ajiopose na gouvernement? Unataka Yakutumba ajiopose na gouvernement? Ngoma Nzito ajiopose na gouvernement? Makanaki memema kama mama hivyo hivyo? Ndio shida yenye iko na kuwapo. Bo tuko tunashindwa kukamata context ambayo tuko tunaishi sasa hivi na zamani. Hao wote ambao nimewataja hapa zamani walikuwa traqué na serikali. Hakuna mwenye alikuwa anasikilika. Sawa? Hakuna mwenye alikuwa anasikilika. Tulikuwa tunawasikiza kwa mbali. Lakini leo wanakaa meza moja na commandant region. Wanakaa meza moja na waziri wa nchi. Wanakaa meza moja na viongozi mbalimbali wa nchi. Leo wakihitaji chochote kutoka kwa serikali Wataomba serikali na serikali itawasikiliza. Sasa tuambiane, unataka mtu mwenye asha kuwa mwa ile level ya hivyo ageuzie bunduki serikali, aanze kuikataa serikali? Sio, hao watu sio barebel. Serikali iliweka mikono wazi ikasema, nahitaji tushirikiane, mnapigania nchi yenu na mimi ndiye baba yenu, nataka watoto wangu njoni tufanye kazi kwa pamoja. Kuna watoto wakubwa ambao ni FARDC wako officiel, na nyinyi tutawafanya kuwa watoto wa pili wa kusaidia wakubwa zenu. Je, mko tayari? Wakasema ndio, tuko tayari. Yule mwenyewe angesema kwamba nono, mimi kabila langu ndio niko napigania, kwa hiyo sitaingia huko, angebakia porini kama Twirwaneho. Twirwaneho walisema wao hawataungana na serikali, wako napigania komunote yao, wakaungana na Rwanda Twirwaneho, wakaungana na Red Tabara, wakaungana na M23, ndo wale wenye wako kule. Kwa hiyo wale hawana rien à perdre, hawana konte ya kupeleka kwa serikali isipokuwa kwa kabila lao, kwa jamii yao. Na ndio maana uone diaspora yote ya Wanyarwanda yenye ikuwa nje leo hii yote iko na soutenir mouvement ya M23 Twirwaneho. Juu ya nini? Kwa sababu wale hawakujiunga na serikali. Ni sawasawa na sisi hao wa kwetu wangesema na sisi hatujiunge na serikali, tutabakia huko. Sasa wangepigana na kina nani? Ingekuwa ni contradiction total. Kama nchi iko mushida moja ya ajabu sana. Hebu fikiria wazalendo wote waseme sisi hatutakubaliana kuungana na serikali, tuna kazi tu porini, tunatuangana na adui M23, tunatuangana na Red Tabara na Twirwaneho. Hebu tuambiane nini kingetokea? Unaona hii picha ingeleta sura gani? Kwamba serikali ipigane na wazalendo, serikali hiyo hiyo ipigane na Red Tabara, serikali ipigane na M23, serikali hiyo hiyo ipigane na Twirwaneho. Eske ingeweza? Kama tuko wapi? Kama tuko wapi? Na hii serikali yetu mnaijua, arme yetu mnaijua gisi iko. Tuko na arme yenye ilikuwa na shida kubwa sana, mnaijua. Sasa mpaka wapi hii hatua ingefikia? Ilikuwa ni shida, ilikuwa ni shida kubwa, na ndio maana wazalendo walisema sisi tunaitikia wito wa serikali na wakaja kujiunga na serikali. Sasa leo hii diaspora inasimama inapingana na venye wazalendo wako wanafanya kwa kukubaliana na serikali, kwa kusema kwamba waungane na serikali wampige adui kwa pamoja. Wao wanataka wazalendo wasiwe wanafata oda za serikali. Ni kitu ambacho mnakisahau. Wazalendo waliingia muradi. Rade ni reserve armee ya defense. Hii nitakuwa niko nawaambia kila siku. Wazalendo waliingia muradi, walikubali kuwa chini ya gouvernement. Masharti za rade zinasema hivi: commandement na operation iko géré na chef d'état major general. In case kuna vita iko inapiganika, inahitajika, tunahitaji renfort, wanatafuta ba reserviste banaingia juu ya kwenda kuappuyer pale, mais haiko reserviste ndo kuanzisha operation ile, iko interdit selon rade, na walikubali kwa ile masharti, waliingia kwa ile masharti. Sasa nini kinafanyika hapa? Huko vita zimoja zenye wazalendo wao wenyewe wako wanainitier par leur volonté. Sasa shida ni kidogo, shida ni organisation yenye iko murade. Unasikia rade iko natoa 4 millions chaque fin du mois, 4 millions de dollars, ikiwa logistique nini na nini vyote chakula tusa 4 millions. Mais mzalendo mpaka leo iko nakwambia haiko napata chakula. Huku wanakwambia chakula iko inatoka, banakwambia nani wazalendo chakula haifiki. Kwa nini wanasema haifiki? Supposons mtu iko na 2000 personnes, umletee saki 20 za bunga pendant un mois, est-ce que ataikula? 2000 saki 20 kwa mwezi mzima atakula? Hawezi kula. Iko na maunité ziko Kiguru, unité ziko Ndunda, unité ziko Ruzabagi, unité ziko Lemera, unité ziko, eske atakula hiyo saki 20? Utowe huku saki moja saki moja, si journée moja tu saki inaisha. Si tu tunazunguruka na masaki za bunga mbili mbili moja moja moja. Eh bwana, makundi ni mingi huku unajikuta unga unaisha, unasema ni bora sasa nianze kugawa hata mabigozi juu saki moja moja, makundi ziko mingi. Aya, uje na saki 100 za bunga ugawie saki, ni saki 100 tu
Kundi moya moya déjà hapo hivyo inaisha. Sasa kuta unité moya, kuta kundi moja iko na unité karibia 10. Sange kuko watu, Luvungi kuko watu, Luberike kuko watu, Ndunda kuko watu, Rusabagi kuko watu, Luberizi kuko watu, Uvira kuko watu, Fizi kuko watu. Kundi moja hiyo utaenda utapatia saki ngapi ngapi? Kwa hiyo unakuta kwamba chakula kiko kinakuja lakini hakitoshi. Sasa kwa nini? Ndio nisema manque ya organisation ye iko muradi. Ni tete kukosekana kwa organisation na volonté ya ba nini ba biko naongoza hii service ya radi. Kama wazalendo wako plus fort jamais. FARDC inajua mchezo ya wazalendo, inawajua mzuri gisi wanapigana. Lakini ndugu zangu diaspora, mnabidi mwelewe kwamba wapema mchu wapema make. Yakutumba haiko mtoto. Et d'ailleurs Yakutumba mnamwita mwita oh general, haiko general, yeye ni president wa mouvement. Unaona? Unaona? Yakutumba yeye ni president wa mouvement CNPSC. Yeye ndo president. Donc iko politicien. Ah, mlikuwa mjui? No. Mlikuwa mjui? Anakuwa politicien. Mu CNPSC mko bitengo mbili. Iko groupe politico militaire CNPSC. Muko masomo ya wapoliticien iko kule. Muko masomo ya basoda iko pale. Kwa hiyo ukitaka kuwa politicien uko na kitengo chako, ukitaka kuwa soda uko na kitengo chako. Mu CNPSC hii vyote benye niko nakwambia hapa viko. Ni kitu kenye ambacho watu hawajui. Sawa. Kwa hiyo kusema kwamba Yakutumba anakuwa politicien, anaingia mu politike, iko anambatana na nini, bitamshinda, batamuua. No, no. Yakutumba iko pale, anajua que un jour il va mourir. Soit akuwe trahi na benye biko karibu yake, soit akuwe trahi na maelemazi moya za FARDC, soit akuwe trahi na baenemi, soit akuwe cible ya enemi. Anajua kote kwenye iko natembea, anajua kwamba hapa niko mwatari. Kila asubuhi akilamuka na anasema asante Mungu kwa siku ya leo. Kwa hiyo sioni kile tutamwambia kwamba oh, mzee unaona kuwa makini na FARDC, usikuwe nao. Anajua kila kuna kuwa tu ile ma conseil kidogo yenye mtu unaenda mwambia anaelewa. Mimi hapa hivi nisha kupewa signal, naambia bwana kuko mtu ndani ya FARDC anataka hivi na hivi na hivi juu ya mzee William Amuri Yakutumba. Nikaongea na kamati, nikaongea na mzee, nikaongea na mzee Alida, nikaongea na Dalton, nikamwambia bwana mimi nasikia hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Nikamwambia bwana sie tunajua hizo taarifa zote na tahadhari tuko tunazikamata. Kama ikitokea ndo njia yake yenye anaandikiwa kwamba atauliwa, kwa hivyo basi hatuwezi zuia. Mais tuko tunachukua matahadhari zote kila siku. We are taking care of that issues. Unaona? Kila siku. Sasa sioni ndugu zangu diaspora mnaweza mkawa mnaanza kupanic na kuanza kuzungumza mambo yenye ya kutuvunja pia na sisi moyo, kusema kwamba ndugu zetu ambao tunategemea wanaweza kuwa wanatusapoti juu ya pia kusapoti wazalendo waanze kukata tamaa. Na ndio maana tukiangalia mu operation nyingi tunaomba jamani tuchangieni hivi na hivi, wapi hamko mnachangia? Kumbe mshakata tamaa, mnakata tamaa kwamba wazalendo wanawatrairi. Hakuna trahison wazalendo wanafanya, me biko na jouer na context yenye tuko nayo. Unaona? Gisi mai inakuya haiko ndo gisi mtu unashukaga nayo. Sama iko nashuka hauwezi vuka kwa kuafronter mai, hapana, unavuka kwa kwenda pembezoni pembezoni. Ndo gisi kanuni na taratibu za mtu mwenye kuwa na vigilance anatembeaga hivyo hivyo. Kwa hiyo ndugu zangu, tuache kufikiria vitu tofauti. Siasa ni siasa, jeshi ni jeshi, na hawa viongozi wetu wa kizalendo wanaelewa mchezo wote ambao uko unafanyika. Wanajua muarme muko batraître, wanajua na Kinshasa inajua arme yake muko batraître. Pourquoi pas sisi tusielewe? Sisi tunaelewa. Hiyo ilikuwa ni point ya kwanza. Point nyingine hii ni hapo. Diaspora wanasema kwamba wao diaspora wanasikitishwa sana kuona jinsi Wazalendo wameambiwa wasiendelee mbele, warudie nyuma. Okay, ça va. Hilo ni swala la kudénoncer, na mimi ndo nilikuwa mtu wa kwanza kuzungumzia hayo mambo, kwa sababu nilifika malalamiko yao wakanipa nayo, wakaniambia mzee, sikiza, wanatuambia hivi na hivi na hivi na hivi, na tukalisukuma mbele. Lakini leo hivi hapa hivi sasa hivi nikwambie, Sange muko wazalendo, Luvungi kuko wazalendo, saa hizi kisi niko naongea na wewe hapa. Sawa? Na huko ni front line. Luvungi wazalendo wako ndani. Katogota wazalendo wako front pale, wako mbele kabisa kwenye uwanja wa vita. Unaona? Hilo lilikuja après ba avoir kujaribu kuzungumza na serikali. Kwa nini walifanya hivyo? Serikali FARDC kama iliambiwa wazalendo wakae nyuma kwa sababu gani? Ni kwa sababu moja tu. Wazalendo walikuwa na mawazo kusema kwamba une fois FARDC wanaenda kushirikiana nao M23, wanafika sehemu wanapumzika, wao wazalendo wanawaanzia moto, hakuna kuwapumzisha pale, wanawatwanga moto ti waende na moto ti, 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 mpaka sisi watafika Luvungi. Luvungi ni moto moto moto, Katogota Kamanyola, Kamanyola, wakimbie Rwanda, wazalendo hao buru Rwanda. Sasa hamjui Rwanda kunawekwa nini. Wakati tuko tunapigana Katogota, bombe zilikuwa zinatoka Rwanda Bugarama zinaangukia Mkongo. Sawa? Rwanda ina disponibilize madrone zake ziko pale pale Bugarama, ziko pale pale Bugarama pale. Walikuwa wanangoja tu sawa watakuja na moto yao wazalendo ti Bugarama kule. Kenye kingefanyika kule ingekuwa ni massacre, ingekuwa ni massacre. Eske ndio mlikuwa mnataka, eh? Quelquefois gentillesse c'est aussi to be wise, ni jambo la hekima na busara, ni jambo la muhimu pia liwe linatumika katika operesheni za kivita. Muvita kama hauna busara na hauna hekima, huko komanda hauna busara na hauna hekima, utamaliza watoto wa watu bure, sababu utakuwa unapelekwa na miemko tu, twende twende twende, me aupige hesabu au calculer, niko na nini mwenzangu iko na nini, niko na ngapi mwenzangu iko na ngapi. Ile ndio alisema nono, wazalendo mbakie nyuma, mweye msiende mbele, kwa sababu tushasikia na tushaona dalili yenu. Hii ni fois Kamanyola directement mna déborder Rwanda, na ile ni kuvioler consigne moja kwa moja. Kongo haina besoin ya kuattaquer Rwanda. Kongo haina mpango wa kuattaquer Rwanda, haina. Sawa, lakini hii provocation yenye wazalendo wangefanya ingecréer psychose zingine zenye zingekuwa ni za tofauti na gisi hali ilivyokuwa. Na ndio maana ndugu zangu, réflexion ni jambo la muhimu sana. Tusiwahi kuwa watu wa kupanic. Na kitu kingine ndugu zangu diaspora, sisi na nyinyi tuko kitu kimoja, sawa? Tushirikiane kwa pamoja, tuambiane ukweli kwenye huko ili tutengeneze, sawa? Tuambiane ukweli kwenye huko ili tutengeneze. Mimi siku zote ni mpinzani mkubwa wa kusema kwamba Wanyamulenge ni Wanyarwanda, Wanyarwanda ni Wanyamulenge. Hapana. Lakini il faut tupate appui ya wenye jina lao la Mulenge. Hivi niko na prépare kwenda Mulenge, niko nawaambia ambia hivi, nitafika Mulenge, na pale Mulenge kuko vitu ambavyo vinasemekana vya viko Mulenge. Kama wewe ni mwenye Mulenge wa Bulongo ya Mulenge, kuko maji, kuko nini, unapewa ukunywe. Kama uko mtoto wa hapa mwenye Bulongo, kunywa hii haitakudhuru, lakini kama hauko ukinywa inakuzuru. Sasa ile ni vitu yenye tutachukua tunaifanyia mitihani, tunaita Moise Nyarugabo, Azarias Ruberwa, hawa wote ambao wako naita mimi Munyamulenge, mimi Munyamulenge. Unaambia huko Munyamulenge mzalio wa hapa Mulenge, ndio. Haya. Jina ni yenu, haya ndio, kunywa hii. Na we Mbuti Munyamulenge ndio, kunywa hii. Hivi vyote tutavifanya. Sasa inatakiwa wale wenye ile jina pale ndio wasimamishe ile bendera kusema tunakataa ili kitu liende mpaka ku UNESCO, liende kwa Umoja wa Mataifa, lizunguruke dunia nzima. Dunia wanajua, lakini wanafanya hypocrisy. Nikupe mfano tu rahisi ni hapa, wakati Felix iko naanza kutembea, kila dunia ilikuwa inajua que nous sommes agressés par le Rwanda.
Mais walikuwa wanafanya hypocrisie. Walikuwa wanajua Etats-Unis, wanajua France, wanajua daire wote ndio walikuwa wanakula sahani moja, lakini walikuwa wa hypocrite. Sa Felix aliaccélérer kuzunguruka kuzunguruka kila conférence anasema Rwanda, kila conférence bananiiba hivi ni wakasema huyu jamaa iko natuvumbua huyu. Wakaanza kurudi nyuma. Leo hii iko wapi? Dunia nzima inashuhudia, dunia nzima inajua. Na ndio hicho hicho pia Wanyamulenge, nazungumzia Wanyamulenge wenye asili yao ya Mulenge, Wambuti na Wafuliru na wengine, wale ndo watatupatia nguvu ya kusimama kwamba hii Mulenge haiko ya hawa, Mulenge ni yetu. Unaona ndugu zangu, sasa wakati sisi tunasema kwamba Banyamulenge, hatumaanishi Banyamulenge Munyarwanda kutoka Rwanda, tunaonyesha Banyamulenge Banyamulenge. President yeye anasema Banyamulenge ni Bakongole. Aya, wewe unamaanisha Banyamulenge ba aina gani? Banyamulenge wakimbizi ya Rwanda au Banyamulenge benye Mulenge yao? So hapa aya, anasema hivi kwa nini? Ngoja niseme tu. Hii ni kitu yenye peut-être watu hawawezi kuielewa. Unaona? Peut-être watu hawawezi kuelewa. Lakini langage politique ni langage politique. Kwa hiyo twende nayo kipolitiki hivyo hivyo. Na hawa viongozi wetu wa kizalendo wa makabila yetu sisi hawawezi kupingana na serikali. Yeyote mwenyewe atajaribu kupingana na serikali basi atakuwa naye directement nani? Rebel. Kwa hiyo ndugu zangu wapendwa wangu, tuache, tuondoe diaspora yote yenye iko inanisikiliza. Diaspora yote yenye iko inanisikiliza. Najua mnaumiaga sana, mnateseka sana, lakini wewe mwenye uko Etats-Unis, uko Australia, uko Canada, hauna machungu sasa na mie mwenye niko hapa sur terrain. Hauko unaona venye mimi niko naona hapa sur terrain. Wewe uko unaonea kwa mafoto, mimi niko naona kwa macho. Wakati risasi inalia, hauko unasikia mlio ya risasi, mimi ndio niko nasikia mlio ya risasi ya hapa. Sasa inabidi na sisi tucheze politiki ya kupuliza na kukula. Hatuwezi kuwa categorique, tunakataa tunakataa, hapana. Politiki ndio kisi iko hivi. Mtatupiana maneno huko titi, baadaye mnakutana na mnazungumza, lakini kila mtu iko na lake moyoni. Unaona? Ile ndio politiki kisi iko. Haiko sema kwa sababu umezungumza kwa marezo mnatukanana huko, marezo mnatukanana ti, baadaye mkikutanana mnapigana. Hamtapigana. Mtazungumza tena tu, mnasalimiana, mnacheka, mnacheka, mnaenda, kila mtu iko na lake moyoni. Sasa ile hypocrisie ndio na sie pia tuko tunai adapte, ndio tushakuwa nayo sasa hivi. Kwa hiyo diaspora msituwazie sema sie huku tunaikala tu, tuko tu hatujui kitu, tunaangalia angalia tu mwendo, mko na akili mingi ndio mnaelewa mambo mingi ndio mnaona sana, ndio mnajua. No, no. Sisi huku tunaona vingi na gisi nchi iko inaenda, sisi tunaielewa mzuri sana na tunajua. Wasikudanganye. Huo mtu anasema oh, politiki ya Kongo iko inachezewa nje. Papa, baadhi ya politiki ya Kongo ni humu ndani. Massacre yenye itafanyika haitafanyiwa nje. Massacre ngapi ishakuwa préparé nje, mene inafika humu inabuma? Massacre ngapi? Za mingi washa préparer ma génocide ngapi? Mais zinabuma humu. Hazifanikiwi. Ni kwa sababu vigilance ya population yenye iko nayo. Kwa hiyo ni jukumu letu sisi kusimama na wale ambao wanasimama na sisi. Kwa hiyo ushirikiano ni jambo la muhimu. Tushirikiane, tuache kuwa najifanyia makasiriko. Oh, tunasirika ndo maana hatuko tunachangia. Bongo yako tu ulikuwa hauna nia. Juko mtu anatafuta kisiki ni kwale tu. Kisiki kidogo tu akishakuwa, oh, unaona sasa. Leo ndio maana na mimi nameacha bongo. Haiko sema unameacha, ulikuwa hauna nia ya kuchangia. Wenzetu wenye Rwanda huko unaona. Leo kila mtusi anayetoka fasi yoyote mudunia ni Kongole. Kila mtusi anayetoka mwinchi yote mwa Afrika ni Kongole. Hata toke Sudan, Sudanese anakuambia I'm Congolese. Hata toke Ethiopia, Eritrea.
Aende Tanzania aende wapi, ni Kongole. Kila mtusi. Uone risk yenye tuko tunakamatia nchi yetu. Sasa wanani watasaidia? Diaspora, mko mnafanya kazi gani? Role yenu kudénoncer ni nini? Wanyamulenge wanafanya maandamano Belgique, Wanyarwanda wako ndani. Nilipenda gisi waliweza fanya demonstration, Wakongole wakadécortiquer kile kitu, wakaonyesha Wanyarwanda nini. Ile ni jambo la muhimu sana. Wakati wanafanya jambo, msio mnakaa kimya aseme ah, basi tu ni vyabo hiyo. No, no, ili muonekane mko concerné. Wakifanya jambo na nyinyi mnafanya please, sawa. Balifanya manifestation na nyinyi pia mnafanya manifestation ya kusoutenir changement ya constitution na mnasoutenir nani FARDC na Wazalendo na kutafuta matermes za kutumikisha juu ya kupatia image ya Wazalendo. Mzalendo ni nani? Mzalendo ni patriote, iko napigana juu ya nchi yake, sawa. Hebu kule wanasema Yakutumba criminel, Yakutumba criminel. Déjà na mtoto wa kizungu anasema Yakutumba, Yakutumba, Yakutumba criminel, Yakutumba, Yakutumba. What is Yakutumba? Who is Yakutumba? Anaambia oh, Yakutumba is a criminal nini, ah, anajua. Lakini sana nyinyi pia mtakuja Yakutumba hero, Yakutumba hero, Yakutumba hero. Unaona? Unasema hao walisema criminel, wanasema hero. Yakutumba, no no, Yakutumba c'est un leader wa Congo mwenye iko napigana na ba M23 na ba Twirwaneho na Rwanda. Sa donc mko napiganishwa na Rwanda, ndio kuko Rwanda, kuko Uganda, kuko Sudan, kuko Somalia, kuko Eritrea, kuko Kenya, kuko hivi na hivi. Unaona? Na hao wote wanaungana na hawa Wanyarwanda wakimbizi wenye walikimbiaga Kongo, wako wanaishi maeneo fulani maeneo fulani. Sasa wao ndio wako na kundi yao pia wanaita Red Twirwaneho. Twirwaneho walikaribisha barebelles kutoka Burundi, benye baliua watu Burundi wakakimbilia kule, ndio yuko naishi nao na ndio wenye biko naua batu maeneo ya Minembwe, Mikenge, wapi Tivosa. Donc mnaenda kukanyaga ile manifestation yenye walifanya. Ile ndo rôle pia mnatakiwa mkuwe mnafanya, mnaorganize vitu kama hivyo, mnatuma dunia inaona hii version na hii nyingine, na kwa sababu wao ni watu wenye wanazoea uongo, sisi hatuendi na uongo, tunaenda na ukweli. Mnakaa pale mbele, twende Geneva. Geneva kuko documentary za ujio wa wakimbizi wa Rwanda Mkongo. Mwaka fulani walikuja wakimbizi kutoka Rwanda hivi na hivi, vita ya Kayibanda na nini na nini. Mwaka fulani walikuja hivi leo tukawapokea. Leo wale watu wako sehemu fulani ndio wanajiita Wanyabwisha. Leo watu wale wale ndio wanajiita Wahema. Watu wale wale ndio wanajiita leo pia Wanyamulenge. Watu wale wale walikuwa wanajiita Wanyavyura Moba. Watu wale wale ndio wanajiita hivi. Mnakuwa mko mnaonesha ile manifestation hivyo Etazini, mna manifeste vile France, Belgique, wapi kote, ile mnasaidia nchi. Mais hapana bla bla tu kwa maneno mingi kwa réseaux sociaux, kushinda mko mnatukana watu, kushinda mko mnatuambia sie huko hatujielewi, hatuna akili, mwendo mko na akili sana, tusa sisi tunajua, tunaona. Sasa mnaona mnafanya hatua gani? Sisi tuko tunashinda, tuko tunatembea mapori kwenda tunawapelekea watu machakula na vitu vingine na kutafutia taarifa za uhakika. Haya, huwa unafanya nini? Uambie uchangia inakuwa shida. Kisha baadaye sasa unataka, oh bwana niambie kule. Ah, Hamisi nisema huyu mtu amtoe, bamtoe, ni bandi, iko ngena M23 huko nayo. Ndio ile pia nilisikiaga mama yetu kusana na hili sakata la Purusi. Oh Purusi, najua niko na message zako. Huko naongea na M23, huko M23 niko na message zako nitaziexpose. Na ngoja tu ufanye nini, nitazitoa. Sasa huko nazo uzitoe tuzione. Hizo message za Purusi za yeye anaongea na M23 huko nazo zitoe tuzione. Huko na annonce unasema unajua huko zako wapi Canada, huko zako wapi Etazini. Mais unatia watu pressure huko ndireke uende huko na machungu sana kushinda sisi tuko humu mutere. Unaona? Ile yote haitatusaidia kitu. Leo hii angalia. FARDC inatoa tangazo kwa M23 Twirwaneho waweke silaha chini. Lakini wanakwambia Hatutaweka silaha chini. Ndugu zao kule wanawambia hakuna kuweka silaha chini. Diaspora iko ina fournir franga ziko zinashuka, sawa, wana fournir franga zinashuka, ndege zinatoka na silaha Rwanda zinaangushwa, zingine zinakuja zinaangushwa. Sasa sie Wakongole tuangushe tu ndege yetu moja. Diaspora tu balichanga changa franga emu ya mbondo etaziniti ile franga $50,000, boss kama 50,000 gisi tu azikufika ku destination zake, na ile kamati ikakufa. Wanakuliwa franga, kamati inakufa. Oh, wala franga, oh president ala franga, nisakela niwela sasa wisakela wiwela ala bile bitu bya beni bya ise umosaka bitu bya ise. Kisha ukishatoka mwile kamati sasa, huku nyuma makritiki unaanza oh elelelelele. Franga zilitoka zilikuliwa. Tafuta mechanism kwa nini franga zilikuliwa. Zilikuliwa kwa sababu tulikuwa tunachangisha mkono, zilikuwa zinaenda hivi na hivi. Haya, cette fois-ci twende kunini ku mipangilio yenye iko elektroniki digital. Tunashikisha franga namna gani? Franga tunazichanga 1 2 3. Pwe bari. Ushaelewa? Niliwaambiaga hivi. Peace ya Mahoro Association ni ya Wanyarwanda. Inakusanya franga, inatuma don, msaada, financement, ina finance uma association locale wa Wanyarwanda. Tulituma $100,000 kwa association locale ya Wanyarwanda iko Uvira, inaitwa Kigugu. Message inaenda kwa Twirwaneho. Bwana, tulituma $100,000 iko kwa association fulani Kigugu. Napigia Mr. Kigugu, ulipata $100,000? Ndio. Si mtu wao Kigugu ile franga anaisafirisha mpaka ku movement inafika sans problème. Sasa mwa mnafanyaje? So hii yote ni kutokuelewa manje politique. Sasa tunabambia inakuwa oh sie. Tuishie kwanza hapa. Hii mada ningali nitaipanua. Inabidi ni naona saa hizi siku ngapi ngapi hivi gisi siku na wachamsha chamsha watu mnaanza kusahau misingi yetu. Kwa hiyo tu tunaanza kuchemshana hivi hivi. Narudia Baraka 16, narudia kwanza kuwa na wachemsha tena ili tu motive namna yetu ya kufanya mambo. So big up sana kwa wote ndugu jamaa marafiki ambao mnatusikiliza, lakini jamani usiwekee hasira kwa hili swala, lichukulie jinsi lilivyo na tubadili mienendo yetu ya kufanya shughuli. Tukutane majira ya saa 9. Bye bye.